Tumeshiba elimu rohoni na akilini. Hiyo ni chakula jamani, sawa kabisa. Yaani kula tunakula kila siku, lakini kupata thamani kama tuliyopata leo ni mara chache. Kwa hivyo Daniel, usiwe na wasiwasi, tumeshiba, tumekula, tumekula. Ya kuweza kusema wakati huu ni mengi, lakini niseme machache tu. Kuna msemo unaotoka na mtaalamu mmoja kule mashariki ya mbali, tunasema kule Far East, Japan, Vietnam. Msemo unasema kwamba mwanafunzi akiwa tayari, mwalimu atatokea. When the student is ready, the teacher will appear. Kama mwanafunzi hayuko tayari, kama mwanafunzi sio msikivu, mwalimu hatakuwepo, hata kama yupo anaonekana kwa umbo. Kwa hivyo, kwa sababu Daniel na timu yako umetushukuru sisi tuliokuwa hapa katika meza kuu kwa kufika, labda ni kama walimu, lakini kama wanafunzi hawakuwepo, kama sisi wote hatukuwepo, sisi walimu hapa tungekuwepo, kwa sababu ninyi mmekuwa tayari, mmekuwa wasikivu, mmefika, na ndio maana ikawezekana. Kwa hivyo shukrani pia ziende kwa kila mmoja wetu aliyefika, kwa sababu kama nilivyosema, mwalimu, mwanafunzi akiwa tayari, mwalimu ataonekana, kwa sababu ninyi mmekuwa tayari, sisi tumeonekana. Tunashukuru kwa hilo. Juzi juzi, natumaini kama wiki moja iliyopita, Rais mstaafu Benjamin Mkapa katika chuo cha Dodoma, University of Dodoma, alisema kwamba Tanzania tumefika mahali ambapo tuzungumze juu ya elimu yetu. In fact, alisema kwamba our education is at a crisis point, we need to discuss. Tuna changamoto katika elimu yetu, tuzungumze. Mimi nimefurahi sana kwamba baada ya Rais Mkapa kualika taifa tuzungumze juu ya elimu yetu, Daniel Urio na ndugu zake wakaanza mjadala huo, wakatuita tujadili. Naomba mwapige makofi ya aina mbili, wale ya hivi na wale ya hivi kabisa. Daniel, hii ni kuitikia mwaliko wa rais mstaafu, jambo ambalo mimi nimelifikiria kwa miaka mingi kusema kweli, na labda mtakumbuka wale wengine ambao mlikuwa mnasoma Arusha Times kwamba kila wiki katika Arusha Times nilitoa makala inayozungumzia juu ya elimu na juu ya maadili, kwa sababu ninapenda na ningependa na nashukuru kuna mtu ameitikia wito kwamba tujadili elimu yetu jamani, lazima tuketi tukaizungumze na tuzungumze kwa elimu yetu kama alivyosema Dr. Mbuma, katika mazingira ya uchumi wetu, nchi yetu iweze kwenda mbele. Nitamalizia kwa kusema, nataka kumalizia kwamba elimu inayowafaa wananchi ni elimu ambayo msingi wake ni uadilifu na maadili, kwa sababu watu wakiwa na maadili, wakiwa waadilifu, watatumia elimu yao kwa faida ya wengine. Faida ya elimu yako ni kwa ajili ya watu wengine. Nami nimefundisha miaka mingi, nimesema nimefundisha Tanzania na Kenya na Marekani na Finland. Kitu ninachowaambia wanafunzi wote, wawe watu wazima, wawe wa vijana wadogo, ni kwamba binadamu hapa duniani ana jukumu moja tu, the mission of the human person in this world. Kwa binadamu ana jukumu moja katika dunia hii, ni kwamba anapokaa hapa duniani kwa miaka anayopewa, iwe ni 80 au 90 au 100 au zaidi au pungufu, aache footprint, aache unyayo wake hapa, kwamba mimi nimekaa hapa duniani miaka 90, Tujue kwamba tunataka kupata elimu ili mioyo yetu iwe safi zaidi, na elimu tuliyoipata kama Nelson Mandela alituambia. Nelson Mandela ni mmoja wakati wale watu ambao siwezi kupita siku 7 kabla sijachukua kitabu chake na kusoma kidogo. Wako watu lazima wasome kila siku. Nyerere kila wiki kusoma walau ukurasa mmoja. Nelson Mandela, Martin Luther King, Teresa of Calcutta, Gandhi, watu kama wale wakina Kenyatta, amani yule Kenyatta wa kwanza yule, Jomo Kenyatta. Wameandika, wanafalsafa wameandika vizuri sana mawazo yao tunawahitaji. Lakini pia tunawahitaji, alivyosema Dr. Nguma, kujikita katika busara za wazee wetu wa zamani. Nimewauliza wanafunzi kila mahali ninapofundisha, kama Nelson Mandela, Tumaini University Marekani, nawauliza hasa Waafrika, nawauliza wewe ni nani? Anaambia mimi ni Mtanzania. Unatoka wapi? Mimi ni Masai. Hebu nizungumzie Kimasai. Hajui Kimasai. Hebu nipatie msemo mmoja kutoka kwenye lugha yako ya Kimasai. Hajui. Hebu niambie lile neno, unasikia neno linaitwa uchafu, garbage, katika lugha yako ni neno gani? Na utagundua kwamba katika lugha yetu, lugha zetu za Kiafrika, zaidi ya lugha 2000 za Kiafrika, hakuna neno takataka, halipo. Kama lipo kwenye lugha yako, naomba uniambie, kwa sababu Waafrika hatukuwa na takataka. Kila kitu kilitumika, majivu yalitumika, mifupa yalitumika, hakuna kitu kilichotupwa. Tumekuja kujifunza hata kuna kitu cha kutupa, hakuna kitu kilikuwa kinatupwa. Nenda, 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 nenda katika lugha yako, tafuta neno takataka, garbage, halipo, kwa sababu hatukuwa na takataka sisi. Hatukuwa na hiyo. Kwa hivyo naomba tujikite katika busara za wazee wetu, tujifunze lugha zetu. Kama hujui lugha ya mama yako, baba yako, jifunze walau maneno machache uweze kusema mimi ni Mwafrika, natembea kifua mbele. Tutembee kifua mbele kwa Uafrika wetu, na wazungu wanakuheshimu. Nimekaa kule kwa wazungu miaka mingi, miaka 20 Marekani. Nikasema niiteni mimi ni Mosha, kwa sababu ukiniita Mosha ndio nakumbuka watu wangu. Wakasema kweli bwana, kwa nini tunakuita Raymond? Mimi jina langu la kwanza Raymond. Wakaniambia kweli wewe mbona unajivunia kuitwa Mosha? Akasema ndio jina langu mimi la Kiafrika, najivuna kuwa Mwafrika. Na Mungu akaniita kwake akaniambia unataka kurudi duniani kama nani? Nitarudi kama Mwafrika. Na nakwambia hilo ni wazi wazi, kwa sababu najifunzia Uafrika wangu. Na hivyo tutakuwa tunalizungumza sana katika kongamano hili la Elimu Afrika. Tuweke pia msisitizo kama Uafrika wetu una thamani na wazungu wanakuja kujifunza kwetu. Nimefundisha miaka 15 Marekani, wakaniambia endelea kufundisha. Kwa nafundisha falsafa ya Kiafrika na falsafa kwa ujumla na mila za Kiafrika. Wakaniambia baki Marekani utufundishe mambo ya kwenu, kwa sababu unatufundisha utu. Katika mila za watu kuna utu. Usipojua mila, utu utakuwa nao. Wakaniambia tufundisha utukumbushe utu wetu. Nikawaambia 2011 sasa imetosha, narudi kwetu. Kwetu ni wapi? Tanzania. Nikafurahi kurudi Tanzania. Niko hapa Tanzania tangu 2011. Nikienda naenda kidogo tu, narudi hapa. Hapa pazuri jamani, Afrika hii nzuri. Unaona wazungu wanasema wanabaki Afrika, kwa nini wanabaki Afrika? Kwa nini wanataka kubaki hapa? Pazuri hapa. Lakini sisi wa Afrika tupafahamu, tujue ni tunafanya nini, tujue mila zetu, tupate elimu nzuri. Na elimu nzuri nilivyokuambia ni elimu ile inayokufanya ukabadilisha dunia hii ikawa nzuri zaidi. Pale ulipo pawe pazuri zaidi, nyumbani kwako pawe pazuri zaidi, watoto wako wasome vizuri, wale majirani zako waweze kujua kweli kuna mtu kasoma hapa. Ndivyo alivyotufundisha Mandela, ndivyo alivyotufundisha Nyerere, ndivyo alivyotufundisha Martin Luther King, ndivyo alivyotufundisha yule mama Teresa wa Calcutta, ndivyo alivyotufundisha Gandhi.
Usipite siku, wiki, mwaka kabla hujasoma neno kutoka kwa Gandhi au Mandela au Nyerere au wale wengine, na zile methali zetu za Kiafrika na busara zetu na zile hadithi za zamani uzisome, kwa sababu kule kuna busara na tunaweza sisi kuchangia. Na naomba Daniel, unapochangia katika mada hii ya Elimu Afrika na taasisi hii, tuiweke, tulete maarifa yetu ya Kiafrika, anza kukusanya library, na mimi nitachangia vitabu vyovyote vinavyoleta vinavyokuwa methali za Kiafrika, methali za makabila mbalimbali, tulete kule tuweze kuwa kutembea kifua mbele. Sisi ni Waafrika, tuna hazina yetu, tuna mali zetu. Na wanasema Tanzania tuna mali nyingi. Mali gani? Wao wanasema tuna mbuga za wanyama, tuna almasi, tuna Tanzania. Ni kweli, lakini kuna zaidi kuliko hiyo. Kuna hekima ya Kiafrika, kuna hadithi zetu, kuna mila zetu. Hizo ndizo zinakuwa msingi wa mengine yoyote hayo. Kama kuna dhahabu, kuna tanzanite, tunaweza kuzitawala vizuri kama tuna msingi wetu wa Uafrika wetu, tunajivunia Uafrika wetu, kwa sababu Mandela anatufundisha tupo kwa ajili ya wenzetu na elimu yetu tuitumie kwa ajili ya wenzetu. Asanteni sana. Makofi tena.